إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أخواني أحبائي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لقد فاز المتقون. وجواء الله. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote nachukua fursa hii kukuhusieni na nikiwa mwanzo kuhusia nafsi yangu na kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul a'izza, ndugu zangu wapendwa katika imani, katika wakati huu kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, nimeonelea tukumbushane kunako maudhu muhimu, maudhu ambayo inahusiana na vijana, ambayo maudhui hiyo tumeipa unwani Shababu al-yawm ru'yatu mustakbaliya, vijana wa kileo kwa mtazamo ujao. Wa biibaratin ukhra, na kwa namna nyingine, nastatiu an naqul ma huwa dawru shabab al-umma fi bina'i al-mujtama'i wa ummati al-islamiyya. Ni ipi nafasi ama mchango wa vijana wa kileo katika kujenga jamii, lakini vile vile na umma wa Kiislamu kwa ujumla. Ikhwatu al-afadila, laqad dhakara al-Qur'an al-Karim ala ahmiyati shabab akthar min mawdi'i. Qur'ani tukufu imetaja kuhusiana na umuhimu wa vijana zaidi ya sehemu moja. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala fi surat al-Mumtahina aya 3 mpaka ya 4, asema Allah subhanahu wa ta'ala, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llah kafarna bikum wabada bainana wa bainakum al'adawata wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak wama amliku laka min Allahi shay rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, imekuwa kwenu nyinyi kiigizo chema kwa Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale ambao waliokuwa pamoja na Ibrahim, yani wafuasi wake. Idh qalu liqaumihim, waliposema kuwaambia watu wao, inna buraa'u minkum, hakika sisi tunajiweka mbali na kunako nyinyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na vile ambavyo mnavyoviabudu asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, tumekwisha vipinga. Wabada bainana wa bainakum al'adawata walbaghdha, na kuanzia sasa sisi na nyinyi tayari uadui umedhihiri. Hatta tu'minu billahi wahda, mpaka pale mtakapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mpaka mwisho wa aya aliposema Ibrahim, illa qawla Ibrahimu li abihi la astaghfiranna lak wama amliku laka min Allahi shay, ila akhir al-aya. Ibrahim katika hatua hii alikuwa ni katika hatua ya ujana, baada ya kuwadhihirishia watu wake dawa na kuwaambia hayo masanamu mnayoyaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kama hamtoacha basi sisi na nyinyi ni vita kuanzia leo. Ibrahim alayhi salatu wassalam alikwenda kuvunja yale masanamu, kisa mashuhur. Wale mabwana walivyokwenda kuangalia masanamu yao yamevunjwa, waliulizana, nani amefanya uharibifu huu kwa miungu yetu? Baadhi yao wakasema, qalu sami'na fata, tulimsikia kijana, yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, akiwasema vibaya. Huyu kijana anaitwa Ibrahim. Sami'na fata, tulimsikia kijana. Basi wakakubaliana kumwangamiza Ibrahim. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, mchomeni moto na muweze kunusuru miungu yenu kama kweli mnataka kufanya hivyo. Fa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsarin, wakawa wamemkusudia kumfanyia vitimbi na kumfanyia ubaya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafanya hila na vitimbi vyao kuwa ni vyenye hasara. Allah akamnusuru nabii wake Ibrahim baada ya kuwa hawa mabwana wameandaa kuni nyingi sana, wakazikusanya, wakawasha moto na wakamtosa Ibrahim katika ule moto. Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kipindi anarushwa, kwa sababu hata kifaa kilichotumika kumrusha Nabiullahi Ibrahim sio watu walimshika na kumrusha, la, sababu moto ulikuwa ni mkali kweli kweli, hakuna mtu angeweza kusogelea, bali walitumia kifaa cha manjaniq, kifaa ambacho kilikuwa kikitumika kwa kuvunja ngome mbalimbali na kwa kurusha vitu vizito sana kwa masafa ya mbali. Kwa hiyo wakamchukua nabii wa Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam, wakamrusha kwa ile manjaniq.
Ibrahim yupo njiani akiingia katika moto, anakuja malaika Jibril alayhi salatu wasalam, anamwambia mimi ni malaika mwenye nguvu katika malaika wenye nguvu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni malaika mwenye mbawa kuliko malaika yeyote, nasubiria kauli yako tu nipulize mbawa zangu hizi umoto uweze kuzimika. Nabiullah Ibrahim anamwambia amma bika fala fa ana ila Allah, mimi msaada wako siuhitaji, mimi nahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuja malaku almuwakkalu bilmatar, anakuja malaika aliyowakilishwa kazi ya kuteremsha mvua, anamwambia mimi ni malaika muwakkalu bilmatar, nimekuja kukusaidia, nasubiri kauli yako uniambie lolote, nishushe mvua nzito sana, huu moto uweze kuzimika hapa. Nabiullah Ibrahim anamwambia kama alivyomwambia malaika wa kwanza, amma bika fala fa ana ila Allah, mimi bwana msaada wako siuhitaji, mimi nahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tuliuambia moto, ewe moto kuwa wa salama na amani kwa Nabiullah Ibrahim. Kule moto uliwaka na Nabiullah Ibrahim akiwa ndani ya moto, lakini hakuna dhara lolote lililoweza kumkuta. Lakini changamoto hizi anazipata Nabiullah Ibrahim akiwa ni kijana, anafanya kazi ya da'wa, ananusuru tauhid, anamlingania Allah subhanahu wa ta'ala. Tukija Ashabul Kahf ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia akisema, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, hakika wao ni vijana waliomwamini Mola wao, wazidnahum huda, na tukawazidishia uongofu, warabatna ala qulubihim, na tukaishikamanisha mioyo yao, tukawafungamanisha mioyo yao. Idh qamu faqalu rabbuna rabbu samawati wal ard, waliposimama na kumwambia haki kiumbe aliyochukua mamlaka mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala, akajiita yeye ndiyo Mungu. Idh qamu faqalu rabbuna rabbu samawati wal ardi, Mola wetu ni Mola wa mbingu na ardhi. Lan nad'u min dunihi ilaha, aslan hatuwezi kumuomba yeyote asiyekuwa yeye. Lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata, kama tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya uzushi wa hali ya juu kweli kweli. Vijana wale walipitia changamoto nyingi sana, lakini alhasil ikafahamu ulimwengu wakati ule kwamba kumbe kuna Allah, kuna Mungu wa mbingu na ardhi, si huyu bwana anayetuambia yeye ni Mungu, kwa sababu ya vijana ambao waliojitoa na kutumikia jamii na kuingiza manufaa katika umma wao. Vijana hawa. Lakini tukija katika umma huu, umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepewa utume akiwa na miaka 40. Kama kijana ndiye amekomaa sasa katika ujana, anaweza akatoa maamuzi sahihi, busara akapewa.
Masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu'dhamuhum, wengi walikuwa ni vijana. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ameingia katika Uislamu akiwa na miaka 38. Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu ameslim na kuwa Muislam akiwa na miaka 27. Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu ameslim akiwa na miaka 34. Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu ameslim akiwa na miaka 10. Sa'd bin Abi Waqqas radhiallahu ta'ala anhu amesilimu akiwa na miaka 16. Wengi katika masahaba wa Mtume walikuwa ni vijana, na ndio maana Uislamu ukafika hapo ulipofika, kwa sababu walielewa dhamira na umri wao utakuwa ni masulu amama Allah subhanahu wa ta'ala. Walijitoa, wakafanya kazi, wakatoa maisha yao, wakatoa mali zao, wakatoa kila aina ya vitu walivyokuwa wanaweza kuvimiliki kwa ajili ya kupeleka mbele dini hii ya Uislamu. Ndugu zangu, katika maswali ambayo tutaulizwa kabla hatujanyanyua miguu yetu siku ya Kiyama, miongoni mwa maswali hayo mtu ataulizwa wa an shababihi fima ablah, ujana wake ameumaliza vipi? Kwa hiyo marhala hii ya ujana ni marhala muhimu sana katika jamii yetu, na ni marhala ambayo umma huu unahitaji sana nguvu kazi za vijana, na hakuna jamii yoyote, nchi yoyote katika dunia hii iliyopata maendeleo isipokuwa maendeleo hayo yamepitia mabega na migongo wa vijana wa taifa hilo. Kwa kulijua hilo, adaul islam wal muslimin, maadui wa Uislamu na Waislamu walifanya mipango madhubuti, mpango kazi wa haraka sana kuweka vipingamizi na kuweka miba mikali kati ya vijana na dini yao ya Kiislamu. Walijua kabisa huyu kijana huyu tukimshika vizuri anaweza akawa ni Hassan, anaweza akawa ni Muhammad, anaweza akawa ni Ali, anaweza akawa ni Jumaa, anaweza akawa ni Hussein, lakini madamu wamemweka mbali na Uislamu wake, wujuduhu wa adamuhu sawa, uwepo wake na kuto kuwepo ni sawa sawa. Kwa hiyo hawalali isipokuwa wanakufikiria wewe kijana wa Kiislamu, lini na ni wapi wanaweza wakakupangia wakutoe katika agenda mama ya msingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anakutaka wewe kijana ushikamane nayo. Kijana ndiye anatakiwa awe safiri, balozi wa dini hii ya Kiislamu. Hata watu wakimuona wanasema yule kijana mashallah, mutamasiku bidini. Unakuwa una ushawishi wewe katika jamii yako kufanya watu waupende Uislamu.
Pale watakapokuona umeshikamana na mafundisho ya Uislamu na unakwenda katika misingi ambayo inamridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takupeni kadhia ya Nabiullah Yusuf kipindi alipopelekwa gerezani. Asema wadakhala ma'ahu sijna fatayani. Alipoingizwa gerezani Nabiullah Yusuf alikutana na vijana wawili. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra, mmoja alimwambia mimi nimeota usiku ninanyweshwa pombe. Waqala al-akhar, na mwingine akasema inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bita'wili inna naraka min al-muhsinin. Mimi nimeona ninabebeshwa mkate katika kichwa changu, halafu ndege wanakuja wanaanza kudonoa kula ule mkate. Wanamwambia nabbiina bitawili, hebu tuelezee tafsiri, maelezo ya ndoto hii. Kwa sababu gani? Inna naraka minal muhsinin, sisi tunakuona wewe ni katika watu wema. Yani Yusuf alayhi salatu wassalam, yeye alivyokuwa ikawa ni risala na ni balozi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maadili aliyojiweka nayo. Sisi vijana wa kileo tunabeba huu ujumbe. Sisi vijana wa kileo, watu wanashawishika na kufuata Uislamu kupitia sisi tunavyoishi, ama sisi ndio tumekuwa tunawakimbiza watu? Tolewa mfano, kijana mzee fulani, kijana mzee, ama sifa mbaya mbaya zote zinakuwa zinatupiwa kwetu sisi vijana. Kwa hali hii tunaweza tukaokoa umma wetu na janga kama hili la kuto kushikamana sisi vijana na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba ndugu zangu walijitoa kwa ajili ya dini hii. Takupeni maelezo ya baadhi ya vijana wa kisahaba, namna ambavyo walivyokuwa, matamanio yao, nini wanataka wafanyie umma huu, jamii yao inataka nini. Vijana hawa ni wanne, watatu ni ndugu. Abdullah bin Zubair, wa kwanza ni Abdullah bin Zubair, wa akhuhu Mus'ab bin Zubair, na ndugu yake Mus'ab bin Zubair, wa Urwa bin Zubair. Hawa watatu wote ni ndugu, ni watoto wa Zubair bin al-Awwam, ambaye Zubair bin al-Awwam ni mtoto wa Safia binti Abd al-Muttalib, ambaye Safia huyu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baba yake mtume Abdullah bin Abd al-Muttalib, na huyu ni Safia binti Abd al-Muttalib, alikuwa ni kaka na dada. Sasa huyu dada mtu akamzaa huyu Zubair bin al-Awwam. Zubair bin al-Awwam akaja akamzaa Abdullah bin Zubair wa Asma binti Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Sasa hawa ni ndugu, Lakini wanne alikuwa ni Abdul Malik bin Marwan. Hawa vijana wanne, dara alhadith rahwa baina alfityati alabrar, mazungumzo yalijiri kati ya hawa vijana waungwana. Wapiga mastori kawaida, vijana wamekaa wakaanza kupiga stori mbalimbali. Thumma ma labitha an qala qailun, kisha hawakukaa muda, nasema walikuwa wamekaa pembezoni mwa Alkaaba, akawa amesema mmoja wao, liyatamanna kullu minna ala Allahi ma yuhibbu, kila mmoja kati yetu atamani aseme anapenda nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie. Leo tukikusanyika vijana, hopes zetu, matumaini yetu, kila kijana ukimsikiliza atakwambia bwana, mimi ningemiliki labda nyumba nzuri, ningekuwa na gari mbili, ningepata fursa nikapata mtaji nikafanya biashara. Matamanio yetu yote yanaweza yakazunguka katika mambo ya kidunia. Lakini hawa vijana baada ya muda mchache tu mmoja wao kusema hivi kwamba kila mmoja atamani kwa Allah nini anapenda Allah mfanyie. Fantalaqa akhyalatuhum takhluqu fi alami alghaibi rahban, mawazo yao yote yakaenda katika ulimwengu wa mbali sana, ulimwengu ambao haupo. Wakazama katika mawazo wanafikiria. Wamadat ahlamuhum tatufu fi riyadi al-amani al-khadri, ndoto zao zikaanza kuzunguka katika matumaini yaliyokuwa ya ukijani kibichi, matumaini mazuri. Thumma qala Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair akasema, umniyati, matamanio yangu mimi, an amlika alhijaza wa an anala alkhilafa, mimi ndiwe top, niwe mmiliki wa Hijazi. Hijazi yani Makka na Madina na vitongoji vyake. Wa an anala alkhilafa, na nipate utawala. Yani hii Makka na vitongoji vyake vyote na Madina na miji inayozunguka yote Madina, mimi ndio kiongozi wake. Waqala akhuhu Mus'ab bin Zubair, ama ana, ama mimi, faatamanni an amlika al-iraqaini fala yunazi'uni munazi'u fiha, mimi natamani nimiliki Iraki mbili ambaye ni Kufa na Basra, na asitokee yoyote ya kuniletea upinzani katika miji hiyo. Waqala Abdul Malik bin Marwan, Abdul Malik bin Marwan yeye akasema hivi, idha kuntuma taqna'ani bidhaka, mkiwa nyinyi mmeridhika mmetosheka na hivyo mlivyovitamani, fa ana, ama mimi, la aqna'u illa bi an amlika al-ardha kullaha wa an anala al-khilafata ba'da Muawiya bin Abi Sufyan, isipokuwa mpaka nimiliki ardhi yote na nipate utawala, mimi ndiye niwe khalifa baada ya kufariki Muawiya bin Abi Sufyan. Asema wasakata Urwa bin Zubair, Urwa akanyamaza kimya, falam yaqul shay'an, hakusema chochote. Faltafatu ilayhi, hawa watatu Abdullah bin Zubair, Mus'ab bin Zubair na Abdul Malik bin Marwan, Wakamgeukia Urwa bin Zubair, waqalu, na walisema, wa anta madha tatamanni ya Urwa? Ehe, na wewe Urwa unatamani nini? Tuambie. Faqala Urwa alisema, barakallahu lakum fima tamanaitum, Allah akubarikini ndugu zangu kwa hayo ambayo mlioyatamani. Amma ana, ama mimi, fa atamanni, ninatamani an akuna alima. Angalia matamanio aliyatamani huyu kijana. Kwanza natamani niwe mwanawazuoni, niwe msomi, amilan, msomi ambaye atakayefanyia kazi ilmu yake, sio alim biduni amal, sio kuwa mwanawazuoni lakini hufanyii kazi ile ilmu yako, la. Aliman amilan, mwanawazuoni ambaye watu watachukua ilmu kwangu, lakini mimi niwe ni amila, niwe naifanyia kazi ilmu ile. Yaakhudhu nnasa minni kitaba rabbihim, watu wasome wachukue kutoka kwangu kitabu cha Mola wao, wajifundishe Qur'ani wa sunnata nabiyihim, na sunna na mwenendo wa mtume wao sallallahu alayhi wasallam, wa ahkama dinihim, na wajifundishe hukumu mbalimbali za dini yao, wa an afuza fil akhirah biridha Allahi azza wa jalla, na nifuzu nifanikiwe siku ya Kiyama kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahwa bijannatihi, na nipate heshima ya kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia matamanio ya hawa vijana waliokuwa wamekaa, wakawa wanaambizana, kila mmoja atamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie nini. Wa bilfi'l ikhwanu ahibbai fillah, na kiukweli baada ya masiku kwenda, kila kijana alichokitamani alikipata. Abdullah ibn Zubair alikuwa ndiyo mtawala wa Hijazi, Makka na Madina. Mus'ab bin Zubair alikuwa ni mtawala wa Basra na Kufa, msikitu Iraqain. Abdul Malik bin Marwan yeye alipata ukhalifa, ulimwengu mzima wa Kiislamu ukawa chini yake. Huyu kijana Urwa ibn Zubair alikuwa ni mwanawazuoni mkubwa sana. Watu wakawa wanakusanyika kwake, wanasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanasoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanachukua ahkam mbalimbali za dini hii ya Uislamu. Angalia umma leo usivyonufaika na vijana. Chukua umma wa sasa urudishe nyuma miaka 1000 iliyopita na umma wa masahaba na matabi tabi tabi'in, utaona farqun shasi'a bainana wa bainahum, utaona utofauti mkubwa sana kati yetu sisi na wao, kwa sababu walijua lengo, walijua dhamana yao ni ipi katika umma huu. Fasualu alwahid Swali moja tu, ma dauruka anta shab fi binai almujtamai wa ummati alislamia, wewe mchango wako ni upi katika kusaidia jamii yako, katika kujenga jamii yako na vile vile kujenga umma huu wa Kiislamu? Mchango wako ni upi? Kuna mambo manne, ikhwana ahibba fillah, ambayo kama kila kijana akiyashika na akayaingiza katika utekelezaji, jamii tulionayo baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala inaweza ikanufaika pakubwa sana na sisi. Kinyume chake, kama haya mambo hatutokuwa nayo, tukabaki kuendelea kuishi kama tunavyoishi sasa hivi, tukaishi kwa mazoea. Muislamu, nimemkuta baba yangu Muislamu, baba yangu alimkuta babu ni Muislamu, tumeurithi Uislamu kwa babu zetu, hali ya kuwa kuna watu subhanallah, migongo imechomwa moto kwa sababu ya Uislamu. Nitakupeni kadhia ya sahaba huyu mmoja tu katika kuhusiana na Uislamu huyu, Khabbab bin al-Arat radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu sahaba aliingia katika utumwa, yani kabla ya Uislamu makabila haya ya Kiarabu lenye nguvu lilikuwa linamla mnyonge. Inaweza kaingia katika mji wenu wakashambulia, wakateka wanawake, wakateka watoto, wakachukua mali zenu. Hivyo ndiyo maisha yalikuwa yakienda kwa namna hiyo. Huyu Khabbab ni moja ya vijana, mtaa wao ulivamiwa na moja kati ya makabila yenye nguvu, wakapiga wanaume wao, wakateka wanawake na watoto wakatekwa. Katika watoto waliotekwa, huyu Khabbab alikuwemo katika hao watoto. Ana asili ya Najd. Najd ni moja katika sehemu ambazo zipo katika mamlaka ya Arabia Saudia, ambapo ni kilomita kadhaa kutoka Makka mpaka Najd. Akaletwa Makka, akapelekwa katika soko la kuuzwa wanyama na watumwa. Sasa mama mmoja anaitwa Ummu Ammari. Ummu Ammari. Mama huyu alikwenda sokoni, katika kuangalia angalia watumwa, akamuona huyu kijana mdogo sana Khabbab bin al-Arat, akamchukua akamnunua, kwa sababu kuna vitu aliviona vya uwezo mkubwa sana kwa huyu kijana. Yule mama baada ya kumnunua sahaba huyu akamuuliza masmuk, akamwambia Khabbab. Wa masmu abik, baba yako anaitwa nani? Akamwambia Al-Arat. Akamwambia wewe ni Mwarabu? Akamwambia naam, ana arabiyu min Tamimi. Asema ehe, imekuweje mpaka kuingia katika utumwa? Sema tulivamiwa na moja kati ya makabila, wakapiga watu wetu, wakachukua wanyama wetu, wakateka mama zetu na watoto, na mimi nilikuwemo. Kwa nikaenda na uzwa uzwa katika mikono ya watu mpaka nimefika katika mikono yako. Yule mama akamchukua sahaba huyu, akataka anufaike naye, akampeleka kwa fundi wahunzi hawa vyuma, akajifundisha kuwa anachomelea vyuma, akawa fundi mzuri sana. Akamfungulia duka, kwa akampa kazi ya kufua vyuma na kutengeneza mapanga. Khabbab akawa mtaalam sana, mutkinu fi amali, akawa mjuzi sana wa kutengeneza mapanga haya. Kwa hiyo wateja wakawa wanakwenda sana katika lile duka. Ukiongeza na sifa mbili kuu alizokuwa anasifika nazo, sifa ya ukweli na uaminifu. Lakini huyu kijana Khabbab, kulikuwa kuna kitu katika nafsi yake kinamuumiza sana. Alivyokuwa akiangalia jamii ya ndugu zake katika ujinga wanaoishi wa kuabudia masanamu, tamaduni mbovu, uharibifu ndio umezidi, akawa anatamani mwangaza wa kiungu uje kuangazia watu hawa, uwaongoe kutoka katika giza hili, waachane na kuabudia masanamu, wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Haukupita muda, zikawa zimemfikia taarifa Khabbab kama kuna kijana katika koo la Bani Hashim anaitwa Muhammad bin Abdullah, anasema ni mtume wa Allah na analingania watu katika Allah na kuacha kuabudu masanamu. Sema hapa hapa. Khabbab hakuchelewesha kabisa. Nasema ni katika wale masahaba wa mwanzo mwanzo wa sita kuingia katika Uislamu. Akaenda kwa mtume akasilimu. Alivyosilimu sahaba huyu, taarifa hazikuchelewa, zikawa zimemfikia bosi wake, bwana yake yule mama Ummu Anmar, kwamba huyu mtumwa wako tayari ameshaingia katika dini ya Muhammad. Yule mama akatoka yeye na kaka yake Sibaa na jamaa zake wa karibu, wakamfuata mpaka Khabbab. Wa Khabbab, tumesikia sisi taarifa lakini hatunazo uhakika kwamba wewe umeacha dini yetu umekwenda kwa dini ya Muhammad. Khabbab akamwambia kwa utulivu sana na kwa kujiamini kabisa, sema mimi sijaacha dini yenu, bal amantu billah, nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la, ambaye ni yeye peke yake, la sharika la, hana mshirika katika kuabudiwa. Wa shahidtu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nimeshuhudia mimi, nimekubali kwamba Muhammadi ni mtume wake na ni mja wake. Wale watu baada ya kusikia hasira zikapanda kwelikweli. Kila mtu kilichokuwa pale mbele ya duka, ikiwa nyundo, ikiwa chuma, ikiwa nini, kila mtu akaanza kumrushia Khabbab, kaanza kumpiga, wakampiga, wakampiga mpaka akapoteza fahamu. Baadaye anakuja kupata fahamu, damu zimejaa katika mwili. Khabbab akawa anachukuliwa katika wakati mchana, jua kali, anapelekwa jangwani, anavishwa dir'a, ngao ya chuma kuanzia kichwani mpaka mwilini, halafu anamweka juani, jua linamchoma katika zile, anaungua mpaka anakuwa hoi. Wale mabwana wanamwambia akufuru, lakini anakataa. Mara ya mwisho Khabbab, zilikusanywa kuni zikawashwa moto mpaka zikawa makaa mekundu, alafu akachukuliwa Akawa anaburuzwa mgongo wake katika yale makaa ya moto. Anasema hakuna kilichozima moto yale makaa isipokuwa ni mafuta yaliyokuwa yanamwagika kutoka katika mwili wangu. Yule bosi wake alikuwa anaweka chuma kwenye moto mpaka kinakuwa chekundu, alafu anaenda kwenye mwili wa Khabbab katika kichwa anaweka kile chuma namna hii. Khabbab anaungua mpaka chuma kinamalizika moto ule, kinapoa kichwa cha mtu huyo, kwa sababu ya Uislamu wake. Mimi na wewe, ipi nafasi yetu, mchango wetu katika dini hii? Ikiwa hawa abrar, hawa masahaba wamepitia mazito makubwa kama haya, lakini wakaonyesha jitihada zao katika dini. Leo mimi na wewe kwa taufiki ya Allah tumekuwa Waislamu. Hawakurudi nyuma, hawakukata tamaa pamoja na mitihani yote hii waliokuwa wakipewa. Ma dauruna, ipi nafasi yetu sisi katika jamii? Au sisi ndio tumekuwa waharibifu? Badala ya kujenga jamii, kutangaza Uislamu, kutangaza mazuri ya dini yetu, sisi ndio tunaharibu jamii, tunautangaza Uislamu vibaya kwa sababu ya tabia ambazo hazifungamani na dini yetu. Huu ni mfano mmoja tu wa sahaba huu, lakini mifano ni mingi sana ya masahaba vijana waliopitia changamoto sana katika Uislamu huu, lakini walitoa sapoti kubwa katika jamii ya Uislamu mpaka leo kufika hapo ilipofikia. Sasa ndugu zangu, kuna mambo manne tukishikamana nayo vizuri, naamini insha Allah kwa taufiki ya Allah huenda tukapiga hatua katika. Kwanza, alilmu shar'i. Kijana akubali kutenga wakati wake ajifundishe elimu ya kisheria. Na tunaposema alilmu shar'i, bimaana alilmu ma'rifatu rabbaniya, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, annahu al-ilah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo Allah, la ma'buda bihaqqin illa hu, huwa alladhi yastahiqqu al-ibada, huwa al-ilah, huwa al-ma'luh, yeye ndiye anastahiki ibada, yeye ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, Allah subhanahu wa ta'ala ameshashuhudia la maabuda bihaqqin illa hu, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wal malaika, na malaika wameshuhudia hilo. Wa ulul ilmi qa'iman bil qist, na wale wanavioni wanalisimamia hilo na kuwaeleza watu hilo kwa uadilifu. Ulul ilm. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wale ambao wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa katika viumbe wake ni wana wa vioni. Alilmu ikhwanu ahibba fillah, ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi muttafaq ala sihhatihi, man arada Allahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakayemtakia kheri, Huwa anampa ufahamu wa kuelewa masala ya dini. Wayaqulu al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, wa man lam yurid Allahu bihi khaira lam yufaqihu fi ddin, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hatomtakia heri hampi ufahamu katika dini. Al-Imamu Bukhari rahimahullah bawwaba baba fi kitabihi Sahih al-Bukhari babu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, ameweka mlango katika kitabu chake elimu kwanza, kabla al-qawli wal-amal, kabla ya kuzungumza wala kutenda. Leo kam minna na'mal biduni ilmi, kam minna naqulu biduni ilmi. Leo ni wangapi kati yetu sisi tunafanya bila kuwa na ilmu katika masala ya kisheria? Tunasema mangapi hatunayo ilmu. Unasikia mtu anathubutu kusema kiukweli mimi sikusoma dini, sijui, lakini hunidanganyi katika masala ya dini. Wewe hujui dini, kwa nini usidanganyike tu? Leo wazazi tumetoa jitihada kubwa sana katika kusomesha watoto masomo mbalimbali ya kidunia. Mzazi anahisi fahari kumsomesha mtoto kuwa mwanafiziki, mtoto kujua fiziki, mtoto kujua jiografia, mtoto kujua nini, mtoto kujua nini. Lakini mzazi huyu huyu haisi fahari mtoto wake kujua hadithi, kujua fiqhi, kujua Qur'ani, kujua tafsiri, kujua sira. Haoni fahari yoyote haya, bali anaona ni sehemu tu kama sehemu za kupoteza wakati. Watoto wakishakuwa jioni wamechoka, anendeni sasa na nyie madrasa huko mkakae mtupisha. Wallahi thumma wallah, umma huu hauwezi ukafanikiwa maadamu fikra zetu bado ziko hivi. Ilmu ya kwanza mtoto anatakiwa ajifundishe, mzazi amfundishe, ni ilmu ilahi, ni ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kijana, leo kuna halaka, masomo ya dini yanafundishwa misikitini, lakini njoo siku zile za masomo uangalie, unaweza usikute kijana hata huyu, ukakuta labda ni watu wazima wa miaka 60, 50 na huko ndio wamekaa wanamsikiliza shekhe. Vijana huko wanacheza mpira huko usiku, wengine wako kwenye kubeti huko, wengine wapo kwenye kahawa huko, wengine wapo kwenye majadiliano ya mpira fulani na fulani. Lakini kutenga dakika 40 lisali moja akae asikilize mafunzo, mafundisho katika dini yake, anaona mustahil, hawezi kabisa. Umma hauwezi ukanufaika kwa sampuli hiyo. Ndugu zangu, jambo la pili, al-i'tizazu bid-din. Kijana, ujihisi kuwa mwenye heshima kwa dini yako, jihisi kuwa mwenye nguvu kwa Uislamu. Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu wardahu anasema, kunna adillah, sisi tulikuwa madhalili, ru'at al-ibli wal-ghanam, wachunga ngamia na kondoo. Fa'azzana Allahu bil-Islam, Allah akatupa izza, akatupa heshima kwa Uislamu. Famahma ibtaghaina nasara min ghairihi adallana Allah. Tutakapojidanganya tukatafuta nusura pasipokuwa na Uislamu, Allah atatudhalilisha. Heshima yetu sisi Waislamu ipo katika Uislamu. Heshima yako wewe kijana ipo katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Qur'an, ipo katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-i'tizazu bid-din.
Leo kijana anashindwa kuonekana na athari yoyote ya dini, ima katika mavazi au katika maumbile, anaona jamii itamtenga ama atachekwa. Lakini huyo huyo kijana anaweza akamuona mtu maarufu fulani, mcheza mpira fulani, mwanamuziki fulani, kijana wa Kiislamu, akamuiga, akamuiga uvaaji wake, akamuiga namna ya kunyoa, akamuiga mpaka kutembea. Lakini kijana huyo wa Kiislamu anashindwa kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, anashindwa kuwaiga masahaba ambao anasema Aba Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud, tuwe na kiherehere na Uislamu, tuwe tunahisi kwamba sisi ndio wadau, likitajwa jambo la dini tunakuja haraka sana kulitekeleza na kulifanyia kazi. Sio linatajwa jambo la dini ndiyo kwanza Muislamu hayupo, anaona kwamba haambiwi yeye, halimuhusu. Wafikiri nani atafanya sasa kama sio wewe? Watu walikuwa wanampa kiapo cha utiifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufa. Ikrima bin Abi Jahl, mtoto wa Abu Jahl, Ikrima, baba yake alikufa kafiri, yeye Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza katika moja ya vita, kama sio vita ya Yarmouk, ni Maarakatul Qadisiyya. Anawaambia Waislamu, man yubayi'uni ala almaut, nani atanipa bai'a kwenda kufa nikafe naye? Khalid anamwambia, Khalid bin Walid anamwambia Ikrima, usifanye hivyo. Anataka aende katika safu za makafiri kutembeza panga, lakini anajua nikienda kule mimi sitorudi salama. Anatafuta mtu wa kwenda naye kule. Khalid anamwambia Ikrima, usifanye hivyo, ukifanya hivyo itakuwa pigo kubwa sana kwa Waislamu. Anamwambia Khalid, acha kwa namna hiyo bwana, wewe umenitangulia mimi kuingia katika Uislamu, umefanya mengi sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nimechelewa, nimempiga vita sana Mtume, nataka nifute makosa yangu leo. Anasimama baba yake mdogo Al-Harith bin Hisham, ambaye ni ndugu yake Abu Jahal, ambaye kwa kitu Amr bin Hisham, anamwambia mimi. Wanakwenda front line, wanapambana mpaka hatua ya mwisho, baba na mwana wote wanakufa katika vile vita. Ihtimamu bidini, kuwa na ihtimamu na dini, ndugu zangu katika imani, ni jambo la msingi sana katika maisha yetu. Na jambo la nne na la mwisho, ad-da'watu ila Allah, kufanya dawa, kulingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanyeni dawa. Kheri yetu sisi umma huu upo katika dawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mmekuwa umma bora. Ubora wa umma huu ni kwa sababu ya kitu kimoja tu, ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana kufanya mema, wa tanhauna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya. Tukiwacha dawa, huu bora kwetu utaondoka. Na dawa inafanywa na watu gani? Inafanywa na wazee? La, inafanywa na sisi vijana. Lazima tujitoe, tufanye dawa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkari fa'aluhu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaniwa makafiri katika Bani Israil, ala lisani Daud, katika ulimi wa Nabiullahi Daud, wa Isa bin Maryam, na Isa mwana wa Maryam. Limadha? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kwa sababu ya maasi waliokuwa wakifanya na kuchupa mipaka walikokuwa wakichupa. Kanu la yatanahawna an munkar fa'aluhu, walikuwa hawakatazani maovu, wao wanayafanya maovu. Dawa kwao ilikuwa hakuna kabisa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani ubaya wanaufanya. Sasa tusiwe kama hawa, tufanyeni dawa. Katika kufanya dawa ndiyo kuna salah ya umma, ndiyo kuna kutengeneza umma, ndiyo kuna umma huu tuufanye kuwa bora. Leo unaona dawa, yani ukichukua vijana waliopo na wale wanaofanya dawa ni 5% katika 100. Haitoshi, haitoshi. Luqman anamwambia kijana wake, ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Kijana wangu, aqimis salah, simamisha swala, lakini basi uishie hapo, la, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, amrisha mema na ukataze mabaya, kwa sababu mambo hayo ni mambo makubwa. Katika kufanya dawa akamwambia wasbir ala ma asabak, na ufanye subira kwa lolote litakalokupata kutokana na dawa hiyo utakayofanya. Inna dhalika min azmi al-umur, kwa sababu hayo ni katika mambo makubwa. Dawa ni wadhifatu rusul, dawa ni kazi za mitume, na mitume kazi hizi wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe huhisi sharafu na izza kwa kufanya kazi ambazo mitume wameambiwa wafanye na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mitihani kwao ilikuwa mikubwa, na wale watakaingia katika mlango huu na mitihani itakuwa ni mikubwa. Kwa haya mambo manne, ikhwanu ahibba fillah, tukiyashikamana nayo vizuri, tukayapa wakati wa kutosha, tukajitoa maisha yetu, tukafungamana vilivyo kwa ikhlas na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, usiku na mchana, laala Allah subhanahu wa ta'ala, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akabadilisha mazingira ya jamii tunayoishi nayo, watu wakafanikiwa kupitia dawa zetu. Baada ya kusema haya, muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanasikia maneno yake na kuyafuata, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie vijana tuwe kipaumbele katika kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi niliyosema na wewe uliosikiliza amali hii, atuwekee katika mizani yetu ya kheri siku ya Kiyama. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Hadha wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.